Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana mtazamaji, hapa tuko na mwenyekiti mteule wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, Mheshimiwa Deogratias Mahinyila. Kwanza hongera kwa ushindi ambao uliupata.
Ya, nashukuru sana ndugu yangu Petro. Nashukuru sana.
Tumeona vijana wamejitokeza kwa wingi kwenye mkutano mkuu huu wa Chadema hivi hii leo. Hii wewe ukiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema inatoa picha gani hasa?
Ya, kwanza ni lazima tutambue takwimu za sensa kwenye taifa letu zinaonesha zaidi ya asilimia 70-80 ya Watanzania ni watu ambao wana chini ya miaka 40. Ni vijana. Kwa hiyo hiyo reflection ipo hata kwenye vyama vyetu vya siasa. Hata sisi Chadema zaidi ya asilimia 70-80 ya wanachama wa Chadema pia ni vijana, na chama hiki hata kihistoria pia kimefika hapa kilipofika kwa sababu ya vijana. Kwa hiyo vijana kuwepo wengi kwenye uchaguzi huu ina maana kwamba hiki ni chama cha vijana, ni chama ambacho kimekuwa kina mvuto kwa vijana wengi, na vijana ni lazima wafuatilie chama chao wajue kinaendeleaje na nini kinafanyika. Nafikiri hiyo ndo sababu mojawapo ya kwamba vijana wengi wamekuwepo hapa wanatolea macho uchaguzi huu. Lakini pia sio tu vijana, Chadema kimekuwa ni chama chenye mvuto, Watanzania wote wenye vyama wasio na vyama wanaofuatilia uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa ujumla uchaguzi huu unafuatiliwa na watu wa makundi yote. Yes.
Tumeona kuna wenyeviti watatu ambao wanagombania kiti hiki ambao pengine ndio ajenda kubwa zaidi siku ya hii leo. Kwako wewe unahisi unaenda kwa uchaguzi wa aina gani?
Ya, kwanza nafikiri ni uchaguzi ambao una mvuto kuliko chaguzi pengine nyingine ambazo chama kimewahi kuzipitia, na mvuto wake ni kwamba hatuwezi kupinga kwamba uchaguzi huu umewashindanisha majanti wa siasa ndani ya chama chetu na taifa kwa ujumla. Hakuna mtu yeyote ambaye hajui nguvu au historia ya kisiasa na nguvu alionayo mheshimiwa mwenyekiti wetu Mbowe. Hakuna ambaye hajui hilo na wote tunafahamu nini amekifanya Mbowe. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pia hakuna mtu ambaye hajui nguvu alionayo makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Lissu, nguvu yake na ushawishi wake kwa jamii. Kwa hiyo ni uchaguzi wenye mvuto kwa sababu umewakutanisha majanti wawili kwenye siasa za chama na kitaifa kwa ujumla.
Regardless ya matokeo, umejipangaje kufanya kazi na mwenyekiti ambaye pengine atachaguliwa leo?
Ya, kwa kifupi hiki chama kinaendeshwa kwa sheria na katiba yetu ya chama. Tunayo katiba yetu ya chama ya mwaka 2006 kama ilifanywa marejeo mwaka 2019. Kwa hiyo hoja sio mtu, hoja ni kwamba misingi ya taasisi inasema nini. Sisi tunaendeshwa kwa katiba, hatuendeshwi na hisia au maoni ya mtu fulani. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa mwenyekiti kwenye chama hiki tutafanya naye kazi kwa maslahi mapana ya chama, na kama ambavyo umeona kauli mbiu yetu ya mkutano mkuu huu ni stronger together. Tutamaliza uchaguzi lakini tutaenda mbele pamoja na tutakuwa imara kuhakikisha tunaendelea kukijenga hiki chama, na hiki chama kaka kimebeba matumaini ya Watanzania wengi. Kwa hiyo sio swala la mambo binafsi. Yeah, yes.
Nikushukuru, nikutakie uchaguzi mwema.